Gishu ambao wamefurahishwa na hatua hiyo. Mji wa Eldoret utakuwa jiji la tano nchini Kenya baada ya majiji ya Nairobi, Mombasa, Kisumu na Nakuru. Hatua hiyo inatarajiwa kuipa hadhi mji huo unaotambuliwa kwa wanariadha wa taifa na kimataifa.
That the County Assembly of Uasin Gishu passed our report without any amendment, and it went straight away to the Senate. The Senate discussed and again approved Eldoret to become a city. So we are very happy.
The logo of the municipality of Eldoret, and this logo was designed in 1964 through an open competition where a gentleman from Kampala called Derek Stubb won the competition. This logo is very interesting because it has a very interesting representation of the people of Eldoret.
Hii town ni strategic kwa sababu ina serve western na ina serve northern frontiers, Sudan, Turkana and so on, na ina serve sehemu za Kitale. Tuseme ni town ambayo wakati wako umefika. Kumbuka tena tuna airport na imekuwa underutilized. Sasa tunaweza kuuza maua, tunaweza kuuza matunda na tuweze kuuza kwa urahisi.
Naam, kumbuka kwamba tutakuletea hafla hiyo mbashara papa hapa kwenye shirika la KTN ama shirika la Standard Group. Tuingie madukani, tunarejea na mengi zaidi muda usiokuwa mrefu.